Nimesema katika mkoa wangu hapa, ama wapitilize au warudi huko walikotoka. Hiyo biashara kwanza ni biashara haramu, haikubaliki kwa viwango vyovyote. Yaani mimi siwezi kukaa hapa basi mwende mnaweza mkafanya ngono kidogo alafu nimewasamehe sijui. Mimi sifanyi biashara za namna hiyo. Hiyo kitu naifahamu, tunazungumza na maeneo yenyewe tumeshasema, nimeagiza na wakuu wa wilaya. Sikiliza bwana, hatutasema mambo mengi sana ambayo tunakusudia kufanya katika hilo eneo, lakini nataka nikwambie kwamba hatutaruhusu watu hapa wapokee watu kwenye maguest house. Anakuja hapa anacheka na ukuta, hatuambie amekuja hapa kwa ajili ya shughuli gani, ama kama anashangaza, sijui amfuata shangazi, anakaa naye kwa muda gani, kumbe anafanya biashara hapa. Alafu hao vijana ambao tunazungumza hapa wote wanatekwa katika hizo biashara. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunafanya kwanza ni swala zima la naye analala wapi, anakaa wapi, anaishi wapi. Kwa sababu ni kweli kama wanavyosema kuna hizo biashara, na tulipata tetesi tukaambiwa kwamba maeneo ya Igunga na maeneo ya Nzega zilikuwa zimeshamiri sana kwa sababu zile nilizozieleza, lakini hakuna mtu ambaye amehalalisha biashara za namna hii. Hizi ni haramu na zinatuletea madhara makubwa. Tunachofanya sasa hivi ni kwamba tunapita hizo nyumba, tumepita Urambo pale, mkuu wetu wa wilaya Mama Angelina Kwingo amepita, akapita katika maguest house yote, yeye mwenyewe anakagua, anacheki, na tumeagiza wakuu wetu wa wilaya wacheki katika magesti. Najua wanaweza kahama kutoka kwenye guest house wakaishi kwenye nyumba za watu, wakaenda wakaelewana na vitu vingine, tutawasaka. Hapa mjini hapa kuna geto zimekaa hapa tunazifahamu fahamu hapa, na najua unauliza hapa swali kwa sababu juzi tulizungumza pia. Nimechukua hatua. Kuna watu wanacheza kamari hapa mjini, wanajifanya wanasukuma pulu hapa. Napita kata zote kusema kwamba biashara zote hizo zote ni haramu, na tukimkamata mtu tunamsukuma ndani. Kwishi. Hakuna habari ya kusema tunaweka debate hapa. Tukimkuta mtu hapa, biashara hizi za sampuli hizi zinazozungumzwa hapa haziwezi zikaendelea katika mkoa huu, tukadai na sisi tunataka kushiriki katika uchumi mpana, tunatoka kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati, wakati kuna biashara za ajabu zinafanyika hapa. Kwa hiyo wenyeviti wote wa mtaa na watendaji wote wa mitaa, watendaji wote wa kata wana take charge katika haya maeneo, na ni moja ya ujumbe ambao unausukuma kwa nguvu sana. Bahati nzuri mwae kunisikia wakati kuzungumza na wananchi kuhusu habari ile inaendelea. Yako majengo mengine yamekaa hapa mjini hayana watu, kunakaa wengine kahama, wengine wakaa. Nimeanza kuwapigia simu na tumewaandikia barua warudi hapa, tujue kwamba majengo haya wana mpango gani nayo. Majengo haya wakati mwingine yanatumika kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo Kapipi anazungumza hapa. Kwa hiyo tuweze kudismiss hiyo habari anazungumza. Tunajua na polisi wetu tunajua Ali Hassan Mwinyi pale kuna vitu vinafanyika vya ajabu mle ndani. Mimi nasema kupitia mimi huu mkutano wangu na waandishi wa habari wakae chonjo. Niangalieni macho yangu na niangalieni midomo yangu. I mean it. Hiki kitu hakivumiliki, hatuwezi kukubali katika mkoa wetu wa Tabora. Mtu anakuja hapa anafanya biashara za ngono kama amekuja katika mkoa huu, ama apitiliza, alafu anakutana na wazee wa kazi kule, anakutana na wanajeshi wa kina Maganga kule, au arudi kule kwa ndugu yangu Makonda, waende wakaelewane huko. Hapa break ndio imefika hapa, hapa ndio penyewe hapa, tutawapekenyua kushoto kulia na katikati. Usiletee mambo huko hapo unakuja huko. Hapa akija atakaa kwa adabu na kwa taratibu za nchi. Kwisha. Hilo ndio jibu langu.